Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andigunyu. Nimekuja nyumbani kwako kukuambia kuhusu siri inayohusu vema ya matendo makuu ya Mungu. Bila shaka na tendo kuu la Mungu ni yeye kuwa na ramani ya kuonekana kwake. Tendo kuu la Mungu ni Mungu kuwa na ramani ya kuonekana kwake, ikimaanisha kwamba kuwa na sura ya kuonekana kwake, kuwepo katika sura ya kuonekana. Na hiyo ndiyo tendo kuu la Mungu, na kufanya ufalme wote wa Mungu kutembea katika ramani ya kuonekana kwake yeye Mungu. Ufalme wote wa Mungu kuishi katika ramani ya kuonekana kwake yeye Mungu. Ufalme wote wa Mungu, ulimwengu wote kutembea na kuishi katika uwepo wa muonekano wake yeye Mungu. Na kwa jinsi hiyo ulimwengu wote kwa jinsi ya kuonekana kwake, kwa jina lake, ndiyo iliyo ramani ya muonekano wa Mungu, ndiyo iliyo ramani ya muonekano wa Mungu, ndiyo iliyo kuonekana kwa uwepo au kwa jinsi vile Mungu alivyo, na kufanya tendo kuu la Mungu ni yeye kuwa na ramani ya kuonekana kwake, ikimaanisha kwamba kukufanya wewe hapo ulipo kuwa ni ramani ya kuonekana kwake, kuwa ni moja ya ramani ya kuonekana kwake, ni moja ya uwepo wa kuonekana kwake. Narudia hapa kwamba wewe popote ulipo kuwa ni moja ya ramani ya sura ya kuonekana kwa Mungu, moja ya ramani ya sura ya kuonekana au kuwepo kwa Mungu. Na ndio maana ufalme wote upo katika ramani. Maisha yako wewe yapo katika ramani. Uwepo wako wewe upo katika ramani. Uwepo wa ufalme huu wa Mungu upo katika ramani, na hutembea katika ramani, huishi katika ramani. Na ndio maana maisha ya ufalme wote wa Mungu upo kujifunua, upo kuiweka ramani wazi ili ipite kwa urahisi, ikijifurahia jinsi uzuri wake ulivyo. Maisha ya ufalme wa Mungu siku zote uishi katika ramani Iliyowekwa wazi, iliyo wazi katika kutembea ikifurahi, ikijifurahia uwepo wa kuketi kwake. Kwa hiyo wewe ni moja ya ramani ya ufalme au muonekano wa uwepo wa Mungu. Wewe ni ramani, wewe ni moja ya ramani ya uwepo au sura ya muonekano wa Mungu. Na ndio maana daima Mungu hutembea katika ramani, hutembea katika muonekano wake, na upo hapo. Mungu anakuja kwako, Mungu anatembea na wewe siku zote, kwa kuwa wewe ni moja ya ramani yake, ni moja wa sura ya ramani ya kuonekana kwake. Ndio maana hapo ulipo Mungu yuko na wewe, hapo ulipo wa kufanana na wewe, pumzisho lako liko na wewe kwa jinsi hiyo hiyo ya kuonekana kwako, kwani ndiye uliye ramani, kwani ndiye uliye moja ya ramani ya muonekano wa uwepo wa sura ya Mungu. Kisichofanana na wewe kamwe hakitapita hapo. Kisichokuwa na ramani na wewe kamwe hakitapita hapo, kwani chochote hutembea katika ramani. Ufalme wa Mungu hutembea katika ramani, na hata maisha yako hutembea katika ramani, hutembea katika ramani, na kuishi kwako kote unaishi katika ramani. Na ramani ya mwonekano huo ndiyo iliyo raha ya kuishi pamoja, Mungu kuishi pamoja na wewe uliye wa sura yake, wewe uliye wa ramani yake, wewe kuishi pamoja na yeye Mungu aliye wa ramani yako. Na bila shaka ramani ya ufalme wa Mungu, ramani ya uwepo wa sura ya Mungu yote imeshakamilika. Na ndio maana hata ramani ya maisha yako, ramani ya kuishi kwako imeshakamilika, na kilichobaki unaishi katika ramani ya sura ya uwepo wa Mungu. Mungu anaishi katika ramani ya sura ya mwonekano ya uwepo wake, na wewe ukiwa ni mmoja, ni moja ya ramani ya mwonekano au sura ya uwepo wake. Kwa hiyo ufalme wote wa Mungu milele yote umekuwa ukijifunua ramani yake yote ili utembee vizuri pasipo kukwama.
Maisha yako yote wewe hapo ulipo umekuwa ukijifunua ramani ya maisha yako ili utembee vizuri, uishi vizuri pamoja na yeye wa kufanana na wewe, pamoja na wa sura ya kufanana na wewe. Na kwa jinsi hiyo, kwa tendo hili kuu la Mungu, Mungu jinsi alivyo ameshajifunua kwako, na wewe jinsi ulivyo ndio kule kujifunua kwa ramani ya Mungu. Mungu hutembea pamoja na wewe, hutembea na wewe kwa kuwa wewe ndiye uliye ramani yake, ikimaanisha wewe ni wa sura yake, ni ya sura ya uwepo huu wa Mungu. Ndio ulivyo hapo ulipo. Mungu anatembea na wewe kwa kuwa ramani ya maisha yako umeyafunua na kuwa wazi. Ndiyo, hakuna mahali ambapo Mungu hufichwa au kujificha mbele zake. Hakuna. Na ndio maana uwepo wako hapo ulipo unatosha. Uwazi huo wa kujifunua kwako unatosha sana ramani ya maisha yako kuwa wazi, ikimaanisha Mungu kuketi pamoja na wewe, Mungu kuketi na aliye wa sura yake, wa ramani yake, ambaye ndiye wewe hapo ulipo popote pale. Acha nirudie tena hapa kwamba ulipo hivyo ulivyo, hakuna ulichokificha mbele za Mungu. Hakuna kinachofichika mbele za Mungu, kwa kuwa wewe ndiye ramani ya sura yake Mungu, ramani ya muonekano wa ufalme wa Mungu. Na kwa jinsi hiyo Mungu huketi na aliye wa ramani yake, ambaye ni wewe hapo ulipo popote pale. Huketi na wewe uliye wa ramani yake, pumzisho lake, na kufanya pumzisho lake kuketi pamoja na wewe uliye wa ramani au pumzisho la furaha la kuketi kwake. Mungu yupo na wewe. Pumzisho hili la Mungu lipo na wewe, kwa kuwa wewe ni wake. Wewe ni wa pumzisho la Mungu. Wewe ni wa ramani ya Mungu. Pasipo kujalisha upo wapi, unatembea katika ramani. Mungu hutembea katika ramani, na wewe ni moja ya ramani ya kutembea kwa Mungu, ikimaanisha kwamba pumzisho hili la Mungu, furaha ya Mungu, raha ya Mungu ipo na wewe hapo ulipo, kuketi na wewe uliye wa kwake. Ndiyo, naongea na wewe popote pale ulipo, ikimaanisha wewe ulipo unatosha kuwa hivyo, unatosha kuwa mtu kwa jinsi hiyo, unatosha kuwa mwanadamu kwa jinsi hiyo, unatosha Kuwa mwanamke kwa jinsi hiyo, unatosha kuwa mwanamume kwa jinsi hiyo, unatosha kuwa mke, kuwa mume, kuwa mtoto, kuwa mzazi, mama, baba. Unatosha kuwa taifa, unatosha kuwa ulimwengu, unatosha kuwa wewe kwa jinsi hivyo popote hapo ulipo, kwani ulivyo hivyo wewe ni wa ramani ya ufalme, ya sura ya uwepo wa Mungu huu. Ni wa pumzisho, wa pumzisho hili la Mungu, na kukufanya popote pale ulipo ni lazima upate raha ya uwepo wako, raha ya kuishi kwako, raha ya kutembea kwako, kwa kuwa maisha yako yote hutembea katika ramani. Na ramani unayotembea nayo ni ramani yake Mungu, kwa kuwa wewe ndiye uliye ramani ya muonekano wake yeye Mungu, ikimaanisha upo hapo pamoja na Mungu kwa kila hatua unayotembea, kwa kila hatua ya jinsi ulivyo, na kukufanya popote pale ulipo usiwe na shaka wala usiwe na hofu, bali hapo ulipo una Mungu, una pumzisho hili la Mungu, una utajiri huu wa Mungu, una pumzisho hili la Mungu, upo na utajiri huu wa Mungu, upo na mafanikio haya ya Mungu, upo na uwepo huu wa Mungu, upo na afya hii ya Mungu, upo na muujiza huu wa Mungu, upo na mafanikio haya ya Mungu, upo na kazi hii ya Mungu. Kwa jinsi hiyo upo na furaha ya raha hii ya uwepo wa Mungu hapo ulipo. Usijali tena. Pumzisho hili la Mungu, sura hii ya Mungu, mwonekano huu wa Mungu, wa uwepo wa Mungu umekutazama hapo. Huna mahali ulipoficha, kwani wewe ndiye uliye ramani kamili kwa jinsi hivyo ulivyo ya ufalme huu wa Mungu. Wewe ndiye uliye sura kamili ya ufalme huu wa Mungu, na kufanya uwepo wako hapo ulipo popote pale unatosha kwenye kazi yako, kwenye taaluma yako, kwenye biashara yako, kwenye mafanikio yako, kwenye kila jinsi ulivyo hapo, Mungu hukaa na wewe hapo hapo ulipo, kwa kuwa hufuata ramani yake, nawe ni ramani ya uwepo wa ufalme huu wa Mungu katika kuonekana kwake. Kwa hiyo ni lazima kupata raha ya uwepo wako hapo ulipo, wa kazi yako, ya uchumi wako, wa utajiri wako, wa mafanikio yako, na kila kitu kwa jinsi ulivyo hapo, ni lazima upate furaha, kwa kuwa wewe ni wa ramani ya ufalme huu, ni wa ramani ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha wewe ni wa Mungu, wewe ni wa ufalme wa Mungu, wewe ni wa uwepo wa Mungu, wewe ni wa ramani ile ya Mungu, yani muonekano wa uwepo wa raha ya Mungu. Na ndio maana hata sasa nipo hapo kukupa pumzisho, kukupa utajiri wa pumzisho hili, Kukupa mafanikio ya pumzisho hili, kukupa pumzisho hili la Mungu, kukupa muujiza huu, kukupa raha hii, kukupa uponyaji huu. Basi na popote ulipo, pokea uponyaji wangu, pokea mafanikio yangu, pokea utajiri wangu, pokea muujiza wangu, pokea pumzisho hili la Mungu popote pale ulipo, nimekupatia. Pokea pumzisho hili na raha ya pumzisho hili, kwa kuwa wewe ndiye uliye ramani ya ufalme wote wa Mungu. Wewe ndiye uliye moja ya sura ya ramani ya ufalme huu wa Mungu. Pumzisho hili, uponyaji huu, mafanikio haya, utajiri huu, kazi hii, kwa jinsi ya kutaka kwako, hayatakoma nyumbani kwako, kwa kuwa hakuna wa kuzuia ramani tena ya maisha yako. Hakuna wa kuzuia ramani ya furaha ya uwepo wako, bali popote pale unatembea katika ramani hii ya pumzisho la Mungu, popote pale utakuwa pamoja na wakufanana na wewe na kuishi kwa raha iliyo moja kwa kufanana kwake. Na tendo kuu la Mungu ni uwepo wa sura ya ramani ya kuonekana kwake, na wewe ndiye uliye moja ya ramani ya sura ya kuonekana kwa ufalme au uwepo au sura hii ya Mungu popote pale ulipo. Basi kwa mwendelezo huu tukutane wiki ijayo kwa sehemu ya 4. Usikose.